Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Timu ya soka ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu nchini England hatimaye siku ya leo imeweza kupata draw, ambapo tuliona mchezo wa nyuma iliweza kushinda ikiwa katika dimba lake la pale nyumbani, lakini siku ya leo ilikuwa ikicheza dhidi ya Everton ugenini na imeweza kutoa draw ya goli 1-1, ambapo tuliona katika mchezo huo mchezaji wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Mbwana Ali Samatta aliweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha mwalimu Dennis Smith. Lakini katika mchezo huo tumeona Mbwana Samatta alikuwa na kiwango kizuri sana, ambapo tumeona mpaka anatolewa sababu basi timu yake ilikuwa inaongoza kwa goli 1, ambapo goli la timu ya soka ya Aston Villa lilipatikana katika dakika ya 72 kupitia kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Ezri Konsa. Lakini ukiachana na hiyo basi tumeona timu ya soka ya Everton ikapata goli lake la kusawazisha kupitia kwa mchezaji wa zamani wa Arsenal Theo Walcott. Lakini kwa upande wa assist alitoa Andy Gomez, mchezaji wa Barcelona ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Everton. Lakini katika matokeo baada ya timu ya soka ya Aston Villa kutoa bao 1-1, basi imeweza kubakia pale pale katika nafasi ya hatari ya kushuka daraja, ambapo mpaka sasa hivi timu ya soka ya Aston Villa wao wanakamata nafasi ya 19, ambapo kwa sasa ni hatihati kabisa kushuka daraja, huku wakiwa wamebakiza mechi mbili. Na tunaona mechi mbili walizobakiza, basi wamebakiza mechi dhidi ya Arsenal ambapo watakuwa nyumbani, na mechi ya mwisho kabisa basi timu hiyo imeweza kubakiza mchezo dhidi ya West Ham ambapo wataenda ugenini, lakini inahitajika ishinde mechi zote mbili ili iweze kusalia katika ligi kuu nchini England. Tunaona timu hii hapo nyuma ilikuwa na mfululizo wa matokeo mabaya, lakini siku ya leo imeweza kupata matokeo mazuri ugenini, wameweza kutoa suluhu ya goli 1-1 na wameweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ama wanataka kuhakikisha kwamba wanasalia katika ligi kuu nchini England. Na Watanzania wengi wanaombea sana Aston Villa iweze kubaki ili tuweze kumshuhudia Mtanzania Mbwana Ali Samatta akiendelea kupeperusha bendera ya kucheza ligi kuu nchini England, ambapo tuna mpaka sasa hivi wana mfululizo wa matokeo mabaya, japokuwa kwa sasa wana alama 31 na wanahitajika tu kushinda mechi zote mbili zilizobaki ili waweze kusalia katika ligi kuu nchini England. Kama kawaida, tunadondosha maoni yako. Mechi inayofuatia Aston Villa watacheza na Arsenal katika dimba la nyumbani. Asante kwa kuwa nasi, hatuna ziada na kusitu ni usubscribe pia tudondoshe comment zako hapo kuhusiana na mchezaji wa Tanzania Mbwana Ali Samatta kutokana na timu anayoichezea Aston Villa. Unamshauri vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.